Msikilizaji wangu ambaye unafungulia redio yako sasa hivi, bila shaka unajua tumekaakaa kujipanga jipanga na kuangalia mambo yanakwenda namna gani, na bila shaka tumefika katika sehemu muhimu kabisa. Na wewe ambao unanitazama katika runinga yako ya Tvmagharibi, natumai ni mengi sana ambayo utakuwa unafahamu leo hii katika kipindi hiki ambapo tuko na wataalamu wengi katika studio leo hii, na mengi yatakuwa yanazungumziwa kuhusiana na mambo ya afya. Nakumbuka kwamba msikilizaji, leo hii ni siku muhimu sana. Kwa nini ni siku muhimu? Hii ni siku ambayo bila shaka tumeamua kuitenga kwa ajili ya wewe ambaye uko pale nje, msikilizaji wetu, na wewe ambaye unafuatilia vipindi vyetu, kwamba kumbuka Jumapili hii ni siku ya TB duniani, siku ambayo inakumbukwa kwamba kuna huu ugonjwa ambao umekuwa jinamizi na utakuwa unaangaziwa kwa undani tuweze kufahamu haswa ugonjwa huu. Je, ugonjwa huu tiba imepatikana na namna inavyoweza kukabiliwa. Kwa hivyo basi niko na wageni wangu wamefika studioni na bila shaka watakuwa wanatuangazia haya yote, lakini ni muhimu kabisa, kwanza kabisa tuanze kuwajua kwa majina ni akina nani na wanafanya nini. Moja kwa moja tuanzie upande huu kwenye kona, itakuwa ni jambo la maana kabisa. Labda usongee kwenye microphone ama uvute upande wako, ivute tu, alafu bila shaka utakuwa unajitambulisha pale, useme unaitwa nani tafadhali.
Okay, nashukuru. Kwa majina naitwa Gaudensia Hatete. Mimi ni mhudumu wa afya na shughulika na wagonjwa wa kifua kikuu upande wa Webuye East, eneo nini majimbo ya Bungoma. Asante.
Okay, asante sana. Wacha tumsikie mwingine huyo.
Hamjambo wasikilizaji. Kwa jina mi natambulikana kama Dorothy Adongo. Najulikana kama Doro wa TB. Mimi ni mhudumu wa kijiji wa afya. Nimekuja nikisimamia organization ambayo inaitwa IGAP. Asanteni.
Asante. Okay, haya tu mpate dada yetu hapa anaitwa nani?
Habari yenu nyote, kwa majina ni Lucy Adala. Mimi ni msimamizi wa vijana kwa mambo inayohusiana na kifua kikuu Bungoma.
Lucy A?
Adala.
Lucy Adala. Okay. Msimamizi wa maswala ya magonjwa yanayohusiana na kifua kikuu, si ndio? Very good. Aha. Tusongeze microphone kwake.
Hamjambo nyote, kwa majina naitwa Margaret Ochieng. Mimi ni TB champion.
Wow, ukisema TB champion unamaanisha nini?
Mimi nimepitia ugonjwa wa TB na nikaushinda. Sawa, ama champion wa TB.
Very good. Natumai msikilizaji hapa ameweza kupata. Alafu our brother huko nyuma, kawaida men last, si ndio? Karibu sana.
Asante sana. Jina langu ni Jason Kahare. Na mimi vile vile ni TB champion. Tukifuatilia sana tunawatafuta wale tunawaita key vulnerable people, KVPs ndani ya mtaa. Hiyo ndio shughuli ya kuwahamasisha na kuwafahamisha. Ndio.
Asante sana. Basi mtazamaji, natumai na msikilizaji umeweza kupokea picha kamili ya vile mambo yalivyo hapa studioni, na kwa sasa tutakuwa tunaangazia sasa kwa undani, tuanze kujua chanzo cha TB kilianza namna gani ama kilianzaje, kilikuja kuja namna gani, na namna ambavyo wananchi wanaweza kukabiliana nayo, itakuwa ni jambo la maana kabisa. Kwa hivyo tuanze na dada yetu ambaye bila shaka ni Bi Margaret Gaudensia Hatete. Tueleze kuhusiana na ugonjwa huu, wa dalili zake zinakuja namna gani na namna ya kukabiliana nayo, unafanya namna gani hapo?
Okay, nashukuru. Ugonjwa wa TB ama kifua kikuu ni ugonjwa inayoenea kwa hewa. Unapovuta hewa chafu iliyo na wadudu wa aina ya Mycobacterium tuberculosis, inafika mahali inaonyesha zile dalili za kuwa na TB, inaonyesha kuwa una TB. Dalili hizi zikiwa mojawapo ni kikohozi, kikohozi ya muda yeyote. Sasa hatusemi kikohozi ya Ya wiki 2, wiki 3, hapana, kikohozi ya muda yoyote. Unaweza jipata kuwa unamwaga jasho usiku sana, hata unapoamka malazi imeloa. Unajipata unapunguza kilo bila kuelewa. Hata kama unakula vyema, chakula iko, haujaenda gym, haujaenda Slim Possible, lakini kilo inaendelea kupungua bila wewe kutambua. Unapata joto mingi, hasa masaa ya jioni jioni, inapanda ikishuka. Unajipata kwa watoto wadogo wanakosa kuongeza kilo. Kawaida tunatarajia watoto wanapozaliwa wazidi kuongeza kilo wanapokuwa, lakini kilo inabakia pale, ama wanazidi kupungua kilo pia, ama wengine wanazaliwa na kilo chini kulingana na tunavyotarajia. Sasa unapata mtoto pia anakuwa ni mtu wa kukasirika, kulialia kila mara, hana amani, hata hataki kuunganika na wenzake, kucheza na wenzake. So unapoona dalili kama hizo, tunaomba wenzetu wanaoona hizo dalili wakaribie kwa hospitali zilizo karibu nao, haswa za serikali, ili wakaweze kuchunguzwa na kupata matibabu watakapopatikana na TB. Yes.
Kuna vile ambavyo unapata wakati mwingine unamuuliza ama unaenda hospitali pale, unaanza kujieleza, unasema labda unahisi hivi hivi hivi, kisha daktari bila ya kukupima, kuchunguza labda chembe chembe ambazo zinasababisha haya mambo kufanyika katika mwili wako, daktari hazingatii hayo, yeye moja kwa moja anakupatia aina fulani ya madawa. Je, atakuwa anakusaidia?
Hivyo haitakuwa vyema. Ni vizuri unapoenda hospitali, kulingana na maelezo utakapopeana kwa daktari, aweze kufanya uchunguzi aina wa aina, kama kuambatana na TB. Anapokuwa ni mtoto mdogo, haswa tunatumia kikohozi kama njia mojawapo ya uchunguzi ya TB, na unaweza pata mtoto mdogo anaweza kosa kutoa kikohozi, lakini kuna njia ingine tunaweza tumia kutoa kikohozi, kama tunaweza tumia, tunasema NG tube, kama mtoto ni mdogo. Lakini tukikosa hata kutumia hiyo, bado tunaweza tumia x-ray. Ile x-ray inatupa mwelekeo ya kuweza kutambua kama kifua yake imeathirika kiasi vipi. Hata hivyo kuna vipimo zingine kulingana na hali ya mgonjwa, inategemea kama hali yako ya virusi iko vipi, ndio itatarajia tunatumia vipimo gani zaidi ya hapo. Lakini ile kipimo mwafaka tunatarajia sana na inatupea mwelekeo sana ni ile ya kikohozi. Sasa hiyo itakuwa ya manufaa sana.
Na kuna vile ambavyo hapa mtu anashindwa kuelewa. Ugonjwa wa TB unaonekana ni kama una uwiano fulani na ugonjwa wa asthma. Sijui hapa mnatofautisha aje, na mkipata mtu ako na haya yote mawili inafaa kukabiliwa aje?
Okay, kweli asthma inakuwa na dalili sawia na TB, lakini si zote ni dalili moja na TB. Kwa sababu utapata kuwa asthma ni kikohozi inayokuja, inaweza kuja ya muda mfupi na inakukaba hata na kifua, inaweza shinda hata na kukosa kupumua kwa muda mfupi. TB ni ugonjwa sugu, inakaa na wewe muda. Unaweza kuwa hata umeambukizwa hiyo TB, umekaa nayo zaidi ya wiki, mwezi, miezi 5. Lakini asthma, unapokuwa na asthma inakuathiri, haitakupa muda. So hiyo ndio tofauti. Tena unapofanya kikohozi, unapopima kikohozi kwa asthma haitaonyesha chembe chembe za wadudu wanaitwa Mycobacterium tuberculosis. Lakini kwa TB itakuwa inathibitisha kuwa huyo ni ugonjwa wa TB. Alafu pia asthma unapopiga x-ray kuna utofauti yenye tutaona kulingana na hiyo picha yenye tutapiga. Sasa na pia hatuwezi sema huwezi kuwa na TB na ukakuwa na asthma, unaweza kuwa na zote.
Okay.
Lakini unapokuwa na TB tutakupea matibabu ya TB, unapokuwa na asthma tutakupea matibabu ya asthma. Moja yapo haizuii ingine kutibiwa. Utapata matibabu yote vile inavyostahili.
Aha. Nikuulize swali lingine kabla sijaenda kwa nani, kwa Dorothy. Kuna vile ambavyo utapata ya kwamba duniani imejulikana kwamba TB ni inachukua nambari ya pili katika maambukizi ama mojawapo ya magonjwa hatari zaidi duniani. Mnaanza kuchunguza katika umri upi wa mtu Ili mjue ya kwamba hapa tunataka kuziba ufa, tusije tukajenga ukuta baadaye. Mnaanzia umri upi labda?
Kuchunguza TB tunaanzia umri wa mwezi 0. Wacha niseme hivi.
Inamaanisha kama mtoto hata kama ako
unapokuwa tumboni, tunataka kufanya uchunguzi, maana mama anapojifungua, hiyo katika harakati ya kujifungua tunaangalia inaitwa placenta ya mama, tuweze kuangalia imeathirika kivipi. Katika hiyo hali tunapima kilo ya mtoto, na hata hivyo tutakuwa tumeshachukua historia ya mama, amekuwa hivi, amekuwa hivi, pengine amekuwa kwa madawa ya TB, ama hajakuwa kwa madawa ya TB na ako na TB. So mtoto huyo ako hatarini ya kupata TB kwa sababu inapoathiri hiyo placenta, inakuwa inamweka hatarini ya kupatikana na TB. So sisi tunafanya uchunguzi kuanzia mwaka ya 0 ya mwanadamu hadi kifo yake. Kabisa.
Asante. Tukuje kwako, Bi Dorothy Odongo, tuelezee katika iGAP munafanya nini haswa, nini munazingatia kuhakikisha kwamba munawiana na mahospitali hizi zetu za serikali ambazo zinatoa tiba ya TB?
Asante sana. iGAP kwanza, manake kwa kirefu ni kwamba African Initiatives for Global Health Advocacy and Policy. So unaona haya mambo ni mengi na ni Afrika.
Kweli. Ndio.
Sasa sisi sasa hizi ndio tumefanya pilot Bungoma hizi. Na sisi mara nyingi tunasema, because amongst our mandates tunasema ya kwamba we want to use the survivors, wale ambao walikuwa wameathiriwa na ugonjwa wa TB na wameweza kushinda, wao ndio tuwatumie na stori zao kubadilisha vijiji zetu ili watu waweze kuona. Maanake ukitumia yule mtu ambaye ameathirika kwenda kutafuta mtu mwingine, atamsikiza kuliko yule ambao hawezi. So iGAP inaona ya kwamba tuko katika kile kitengo cha chini kabisa ambacho ni cha prevention and promotion pale mashinani. So sisi kazi yetu ni kuelimisha watu waweze kujua, wajitokeleze, tufundishe vizuri, unyanyapaa uweze kutoka, ili badala tungoje kabisa watu waje hospitalini kama ni wagonjwa sana, hawa mabingwa wa kifua kikuu watakuwa wamewafundisha, wameelewa, wenyewe wanajitokeza. Na kuwafundisha ili waelewe ni kwamba si lazima ukuwe na dalili zote za TB. Ukiona hata dalili moja tu, wewe njoo hospitali na utaelekezwa mpaka pale ambapo utapatikana. Alafu mambo mengine ni kwamba tunapeana vitu zinaitwa psychosocial support. Psychosocial support ni kwamba wajua hii safari ya kuugua ugonjwa ya kifua kikuu si rahisi. Manake inakuja na maswali mengi na tena inafanya nini? Inaumiza mtu mawazo. So kwa hawa mabingwa ambao wameweza kupatikana, huwa tukipata mtu ambaye pengine hana support na katika kiakili ni kama hako stable sana, anakwazika, vitu kama hizo, tunampatia mtu wa kutembea na yeye hiyo safari mpaka vile ambavyo atamaliza. Manake sisi shughuli yetu ni kwamba yule mtu aweze kumaliza matibabu, asiweze kuambukiza watu wengine. Alafu tena kwa hawa watu wetu tunafanya kitu inaitwa drug deliveries. Drug deliveries tunafanya kazi gani? Maanake ulisikia mwenzetu hapa amesema sisi sana sana tuna deal na KVPs. KVPs ni wale key vulnerable people kwa TB. They are underserved. Hatuwafikii sana na tena wako marginalized. When we talk about marginalized, ni kina nani? Tuko na ile familia yetu ambao zingine ni ya sex workers, ni ya wale LGBTQ, unawajua?
Yeah.
Sasa si unajua ni mandugu zetu na ni madada zetu, lakini sasa hawaji hospitali kwa sababu ya jinsia yao, already washafanyiwa nini? Stigma katika hiyo hali. Lakini ukumbuke pia ni binadamu wanakuwa wagonjwa. So sisi tulisema ikiwa huku hawataki kuja, sisi tutawafikia na services. Ushaona? Wale walevi hawaji hospitali, lakini tunajua pale ambapo wanakaa, tunawaendea. Wale madereva unapata saa zao za kufanya huduma za kazi na kuja hospitali hawawezi. So ni hawa hawa mabingwa bado wataangalia ni nani anafaa apelekewe nini, apelekewe matibabu. Na tena pia tuko na ile kutafutana. Mtu kama hajatokelezea hospitali, daktari atasema, "Huyu mtu sijamuona mara mbili, nendeni kaangalieni ni nini inafanyika," manake hata simu hashiki.
Hashiki.
Yes.
Haya, tukuje kwa Lucy.
Lucy, kitengo chako kwamba unashughulikia mambo ya information nini na yanayohusu ama related to TB. Pakubwa muna cover nini?
Dorothy amezungumzia kuhusu key vulnerable groups. Mojawapo katika hicho kitengo ni vijana. Shida kubwa ambayo inakumba vijana ni unyanyapaa, wale ambao wamepatikana na TB. TB ni dawa unameza kila siku. Kwa mfano, mtu ameenda shuleni, mwenzake anaonwa kila siku, anameza dawa, ama mwalimu afungue bag apate madawa, namuuliza, "Hizi ni madawa za nini?" Wengi wanaogopa kusema wako na kifua kikuu. So unapata wengine wao wanaacha kumeza dawa. Kile tunafanya inaitwa awareness creation. Tunasambaza ujumbe. Tunawaambia TB ni ugonjwa ambao inapatikana kwa hewa, si kwa vitu zingine. Maybe wengine wanaona TB inakaa kama virusi, wengine uchawi. Tunaita kunormalize TB. Ni kama ugonjwa zingine. Wajue ni ugonjwa ambayo inapona, ukichukua matibabu utakuwa tu vizuri.
Na sasa tubakie pale. Kuna namna ya uhamasisho ambayo munatumia kuhakikisha kwamba habari hii inafikia the right people. For example, kulingana na vile mimi nimeelewa, kuna baadhi ya mashirika yamejaribu kutumia what we call the magnetic groups. Magnetic group, that means kuna wale wanafanya some acting kind of sokoni, makanisani, wapi, ili kupitisha ujumbe kuhusu labda muathiriwa ama kuhusu ugonjwa fulani vile ambavyo inakabili watu. Sijui hapo mnapatikana pia?
Tulikuwa tunatengeneza, nyuma kidogo, tulikuwa tumepanga acting group. Kila mtu na role yake, kama familia, baba anakohoa kidogo kidogo, mama akaanza kukohoa, wakapunguza kilo, community ikaanza kusema, "Hey, hiyo family uchawi," vitu kama hizo. So ilikuwa tuende tu present mbele ya watu, kama sokoni, kwa mashule, kanisani, ndio ndiposa watu waweze kuelewa TB, kinacholeta, matibabu na jinsi unavyosaidiwa.
Tukuje upande wa labda nyinyi kama kikundi ambacho labda munapeleka information kwa watu, sijui mmejaribu kuwasiliana ama kukuwa na ile uhusiano wa karibu na mashule, hizi learning institution, manake huko ndio tunapata kwamba kwa sababu ni wanafunzi wanakuja pamoja kutoka maeneo mbalimbali, haujui hali ya afya ya mtu. Yes. Lakini hapo unapata kwamba uambukizaji unafanyika kwa sababu mnasema kwamba ni ugonjwa unaotokana na hewa chafu. Na hewa chafu inatoka kwa mtu, ndio iitwe chafu, si ndio? Kwa sababu unachokitoa ndio kichafu, unachokipokea ni sawa. Sasa hapo.
Hapo tuna uhusiano na mashule. Kama nikiwa bado shule, I was what we call a peer counselor. Saa zingine mnapewa sessions za kuongelea, so unapata hiyo period unatumia hiyo wakati kueleza wenzako ugonjwa wa TB inavyopatikana na jinsi unavyoweza jikinga. Yes.
Okay, safi kabisa. Tukuje kwako dada yetu anaitwa Margaret. Margaret, umesema wewe ni champion, kumaanisha kwamba champion ni mshindi. Umevipiga vita mpaka umefika mahali ulipo. Ilikuwaje kuwaje ndio ukajipata katika ile state at the first place?
Asante. Mimi mara ya kwanza nilianza kugonjeka, so sikuwa aware of TB, sikuwa najua what is TB. Sikuwa na expect naweza nikakuwa na TB. So nikaanza kwenda private hospital, napimwa, naambiwa niko na infection, nadungwa masindano, nazidi kwenda na change hospitals. I was changing hospitals nikisema niko na infection, niko na malaria. So there was a day niliona advert kwa TV. Though nilikuwa nataka niende referral, nione sasa shida ni wapi. Nikaenda referral, nikapimwa, nikaambiwa hakuna ugonjwa. Nikarudi, nikaona advert kwa TV about TB.
And then nikatoka mwenyewe, nobody took me to the hospital.
Okay.
Through that advert, mi nikatoka nikaenda hosi, nikamweleza daktari, ndio nikapelekwa, nikachukuliwa kikohozi, nikapimwa, nikapatikana niko na TB. But by the time nilikuwa nagundua niko na TB, nilikuwa very weak. Nilikuwa nishapitia process nyingi.
Okay.
Nikakuwa very weak, nikakuwa karibu that last stage. Nilikuwa very, hadi nikafikisha 39 kgs. Nikaenda kupima for the first time. So kitu ilinihamasisha kuchukua dawa za TB, nilikutana na daktari mzuri hospitali, yule alinipenda kwanza, alinionyesha upendo. That thing only ilinifanya nikajua
ukuwe mwepesi wa kufunguka.
kuwa mwepesi wa Kufunguka. Akanipenda, akanihamasisha, akaniongelesha. Nilikutana first na Dorothy. Yeah.
Okay.
And then nikaanza kumeza hizo dawa za TB, though kulikuwa na challenges ile, unajua kuwa na TB unakuwa na hasira, unachoka kumeza dawa kulingana na side effects. Sometimes ningechoka, but still angenitafuta anihamasishe nimeze dawa. So kitu naambia mtu yoyote anaweza patikana na TB, family wamuoneshe love. Unajua ukianza kumtenga ati kwamba ako na TB, hapo ndio mtu huwanga anavunjika moyo na ana give up. Na pia neighbors wakianza kuongelelea TB, 'cause most of the people wanachunga kuwa na TB, obvious uko HIV positive. And that is not true, 'cause mimi nimepitia wengi, nimepitia wagonjwa wengi wako TB positive, but they are negative HIV. So this is kitu inapatikana kwa hewa na iko nyingi saizi.
Ndio.
As we are talking, saizi TB iko all over.
Ndio.
So naweza nikaambia any person mwenye anapatikana na TB anywhere, ama ana feel dalili ya joto, ana feel dalili yoyote, ni afadhali aende hospitali mapema kabla hajakuwa weak, vile mimi nilingoja late stage ndio nikafika hospitali, ikanipatia hard time kurecover, ikanipatia challenges. Na any parent akiona mtoto wake ako na hiyo, some parents nimepitia za TB champion, ukimwambia mtoto wake ako na TB, anakuambia, "Hapana, sisi familia yetu hatujakuwa na historia kama hiyo. Hatujawahi kukuwa na kitu kama hiyo, hatuwezi kubali." So unakuta mtu ni mwalimu, ako amesoma, lakini ukimwambia about TB anapingana, hataki kuchukua dawa. So anakwambia, "Familia yetu, mtoto wangu, it can't be, it can't be." So inafanya huyu anazidi kuwa na TB, ana affect the members of the family, ana affect neighbors, ana affect shuleni, just because of one parent mwenye haunderstand. So ukiambiwa uko na TB, at least to low down, uende ukachukue medication.
Ndio.
And then kuna patients pia wana waste time mob kwa private hospitals. 'Cause huko hutaambiwa upime TB. Utakuwa unaambiwa ni infection kwa this place to another place to another hospital. Lakini ukichukua majukumu ya kwenda kwa government hospital na ujitolee mwenyewe upimwe, utapata hii ugonjwa haraka sana. Hiyo ndo challenge nilipitia, na nashukuru Mungu nikapona. I'm a champion, I can talk, I can encourage people anywhere. Saizi nafanyaga hiyo outreach kwa chiefs camp, nafanya kwa private hospitals. Kama juzi nimekuwa Khalaba Medical kwa wards, nikiongelesha wagonjwa, kwa chang'aa dens, kwa shule, prison nimekuwa last month. Yeah.
Okay. Na nikuulize hili jambo, wakati ulipatikana kwamba uko na TB, ilikuchukua muda gani katika matumizi yako? Kwa sababu kuna hii dhana tulikuwa tunasikia, mimi nilikuwa mmoja wale tumekuwa tunasikia kwamba ati ukiwachia mahali fulani itabidi, hata ukiacha siku 2 itabidi uanze upya.
Yeah.
Hayo mambo yanakuwa namna gani? Ati unaandikiwa sindano 60?
Si sindano siku hizi, unameza dawa.
Lakini wakati huo ilikuwa sindano?
No, ilikuwa dawa. Hiyo challenge ya kuwacha na kuanza fresh nilipitia. Kuna siku nilikuwa very sick, sikumeza dawa 2 days. So nilivyoenda Monday, nikaambiwa I'm starting afresh.
We.
Yeah.
Hai.
Msikilizaji ambaye unafungua redio yako, ni saa 2 dakika 48 zina katika majira ya Afrika Mashariki, hapa kwenye Sasa Redio Kumbuka na Tvmagharibi, tuko moja kwa moja tukiangazia kuhusiana na ugonjwa wa TB, ambapo tuko na mtaalam pamoja na wale waliokuwa waathiriwa na wakapita hiyo mipaka wako sawa. Kwa hivyo basi sherehe yenyewe ama dunia nzima itakuwa inakumbuka siku hii ambayo ni Jumapili tarehe 24, kauli mbiu ikiwa kwamba inawezekana kuangamiza TB. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo tunataka kujua zaidi. Tukuje turudi kwako, daktari, tuzungumzie hili jambo labda. Kufikia sasa, kulingana na historia labda ambayo uko nayo, kuna dalili yoyote ambayo nyinyi kama madaktari mmeona kwamba TB inaweza kumalizwa?
Ndivyo. TB ina tiba. Ndiyo, tuko na aina tofauti ya TB. Kuna TB yenye tunaita drug sensitive TB. Hii yenye tumezoea kutibu, tunapeana matibabu ya muda ya miezi 6. Kwa watoto kumekuwa na new regimen, kuna wale wenye wako severe cases tunawapea muda ya miezi 4, na kuna wale wenye wako in severe cases wanapewa muda ya miezi 6, na kwa watu wazima wanapewa dawa ya muda ya miezi 6. Kuna wale wenye wako na aina ya TB yenye si ya kifua, tunasema extrapulmonary TB. Hiyo sasa wanapata matibabu ya muda ya mwaka mzima. Na kama hiyo TB meningitis, TB spine, hao wanapata muda ya mwaka mzima, yaani miezi 12. Na kuna ile TB yenye sasa haijaitikia matibabu ya hivi sasa, hii ya drug sensitive, tunaita drug resistant TB. Huyu anachukua matibabu kwa muda ya mwaka mmoja na nusu. Hiyo inamaanisha miezi 18. Sasa tena kuna aina zingine, kuna ile ya extra, nini, pre-XDR. Yaani, si kwa kimombo, kwa Kiswahili inanichanganya kidogo, lakini
ile imepita sugu kidogo. Iko juu ya sugu.
TB sugu.
Sugu, sugu zaidi ya sugu. Inaitwa pre-XDR na kuna XDR. So jinsi kuna hizi dawa ziko katika viwango tofauti. Kama hii ya drug sensitive iko kiwango tofauti, ya drug resistant TB iko, tunasema nini, tunasema first line. Kuna first line na kuna second line. So inaposhindwa kuitikia kwa first line, tunaenda kwa second line. Inapokosa kuitikia kwa second line, tunaenda another level. So hivyo ndio inaendea. Sasa ndivyo unasikia tunaposema anapokosa kumeza dawa, kwa sababu hatutaki kumweka hatarini ya kupata hiyo TB sugu. Tunahakikisha kuwa anameza dawa vilivyo. Hivi.
Aha. Kuna hili lingine umezungumzia meningitis TB.
Yes.
Kind of.
Yes.
Hii ndio huwa inakausha mtu mwili ambao wanasema ati within sijui 24 hours ukuwa umetibiwa ama umeshughulikiwa, la sivyo utakata roho, ama ni gani?
Sivyo. Okay, kwanza niseme
Ni gani huwa inashika mtu kama labda shingo inakuwa stiff kwa upande mmoja? What is that?
Ndivyo inasababisha utakuwa na stiff neck. Unaweza kuwa kama kuchanganyikiwa, unakuwa unaumwa na kichwa.
Ni kama unataka kupandwa uwazimu, kitu kama hiyo.
Kiasi hicho. Unafika karibu kiwango hicho, lakini sisemi itakukausha kwa ile madakika. Lakini vile nimesema TB ni a chronic disease. Si kitu yenye itakupata leo na ikuue leo. Lakini maradhi inapokupata ni vizuri upate matibabu, kwa sababu TB inakula sehemu yako ya mwili, kila sehemu ya mwili. Inakuachia makucha, meno na nywele. Sasa itakula hiyo ubongo, itakula kila mahali. Itaendelea kushaga pole pole. So ni vizuri wapate matibabu, kwa sababu tusipokupea matibabu, mwisho ya siku utaangamia. Sasa ndio maana serikali imeweka mikakati, tunapima, vipimo ni bure, matibabu ni bure kwa hospitali zote za serikali. Yes.
Nikuulize hili, vifaa ambavyo mtu wa TB anatumia, kwa mfano vikombe, sahani, kijiko, mtu ambaye hana anaweza kuambukizwa akitumia immediately?
Siwezi sema inaambukiza kwa sababu tumesema ni ugonjwa wa hewa. Jinsi tunavyoongea hivi, jinsi tunavyoimba, tunavyocheka, natoa, napopumua natoa chembe chembe zenye ziko Na mwingine ana inhale.
na mwingine ana inhale.
Lakini hujashika kikombe. Sasa hii haiwezi ambukizana kwa kushare vifaa kama kikombe, sahani, vijiko hivyo. Kwa sababu mdudu mwenyewe ni mwepesi sana, anatembelea kwa hewa, si wa kubaki kwa surface kama corona. Sasa anatembelea kwa hewa. Sasa tuwezi sema ati usitumie kifaa hiki kwa sababu yule mgonjwa alitumia kifaa kile. Itakuwa inachangia ku discriminate huyu mgonjwa. Kumbuka kabla huyu mgonjwa tumgundua ako na TB, mlikuwa mnaishi vyema, mlikuwa mnakaa nyumba moja. Chenye tunaweza shauri mgonjwa kwamba unapopatikana uko na TB, haswa hii ya kuambukiza yenye tunasema pulmonary TB, tunakwambia koholea kwa kitambaa, usitemeteme mate kila mahali. Kaa mahali penye kuna hewa safi inapita, upepo inapita, madirisha ifunguliwe, kukuwe na hewa safi ina circulate. Kwa sababu mradi napokuwa na hizo viini, ninapozidi kukohoa, kuimba, nikichemua, wewe pia unaivuta hiyo viini. So tunapokaa mahali penye tuko hakuna hewa safi, wewe utazidi kuzivuruta na utapata kuwa unaathirika pia nawe.
Okay.
Yes.
Safi kabisa, msikilizaji, dakika ni 54 ndani ya saa 2. Kama una swali ambayo ungependa kuuliza kuhusiana na ugonjwa wa TB, ama kuna mtu umeona anasumbukana mahali, tafadhali uko na nafasi ya kupiga simu wakati huo, msikilizaji, ninapozungumza na huyu ndugu yangu hapa anaitwa Kihara, Jason. Jason. Wacha Jason asonge karibu na microphone kidogo. Labda. Haya, sawa. Jason, wewe ulikabiliana namna gani na huu ugonjwa na ilikupata namna gani na saa hizi unajihisi namna gani?
Tasema wanasema ile Mswahili anakuambia ukiumwa na nyoka ukiona kamba utaruka.
Kweli kabisa.
Sasa mi kwa bahati mbaya nyoka ikatoroka ikarudi ya pili. TB imeni affect twice.
Okay.
Nimefight.
Yaani ngoja, ulitibiwa, ukakuwa sawa.
Nikakuwa sawa.
Lakini maybe out of ignorance ikarudi.
ndio
Kwa sababu ulipuuza yani maneno ama?
Hapana, dawa nilitumia zote vizuri, nikamaliza. Tuseme going back to the same environment.
Okay.
Yes. After, baada ya kama 2 years, nikasikia tena naanza kuwa dhaifu. Kaona hapana, hivi ndio vile ilikuwa.
Na kwanza, ngoja kwanza niulize, wakati mtu umepona ugonjwa huu, si ndio?
Naam.
Kuna control measures, kwa sababu lazima utakalishwa chini, utaambiwa sasa umeepuka hii, sasa this is how you are supposed to carry yourself. Hayo mambo mnakalishwa chini, mnaambiwa like a kind of counseling, eh? Eh?
Ndio, ndio. Utafahamishwa haya yote. Lakini utakuta labda kuna sehemu una frequent.
Yani, there is something you must get from a certain place, so lazima upite hapo.
Yes.
Na and that is where now inaji reactivate.
Probably. Yes.
I get you.
Yeah, maana iko kwa hewa, you can't be specific ati ni sehemu fulani ama sehemu fulani, lakini ndani ya maisha yako labda kuna mazoea ya kupitia labda pale kibandani, ukila na kuna mwathiriwa pale, alafu unafahamishwa kwamba kila mtu anaye TB. Isipokuwa kuna latent TB. Hivyo ni kumaanisha kuna TB yenye imelala na kuna TB yenye iko active. So pale utakuta unakutana na ile iko active. We uko sawa, uko sawa, lakini within 2 weeks the damage zinaanza kufanyika. So hivyo hivyo ndio nikaanza dawa tena for the second year, after 2 years that was. So that's another battle altogether.
Aha, na nikuulize hili, wewe kama Jason sasa, wakati ulikuwa unakabiliana na ugonjwa huu, ulikuwa na watu wa familia walikaa karibu na wewe ama walikutenga, ama ukikohoa unasikia watu wanatoka mbio nini, mambo kama hayo? Kuna vitu watu wanaogopa tu.
Support kubwa, acha tuanzie hapa kwa Dorothy. Matamshi, maongeleshi, vile anakuhandle, kweli unakuwa na bidii pia we mwenyewe. Alafu nyumbani pia walifahamu, maana walikuwa washaona nikipigana hii vita. So they supported me as well.
So wanakuhandle with care.
Yes.
Not actually with care. You handle yourself with care.
No, what I mean is this, eh? Unajua kuna vile you can handle yourself with care, but there are people you need their support.
Yes.
Unasikia baba anatokea huku, mumeangalia Jason ako wapi?
Good.
Ameketi wapi? Jason amechange nguo, mambo kama hayo.
Yes.
Vitu kama hiyo. Sasa handling you with the care, sio sasa umeitisha nani, Mary, si ulete nguo ati, si uende ulete mwenyewe. Yani, you see, such a thing.
Yes, wacha tuseme family was very supportive. Yes.
Aha.
Yeah.
Alafu tuzungumzie upande wa chakula, chakula hivi. Kukula, ama wewe unasiaga na wenzako tu, ama kuna ile kujaribu kubalance ugonjwa na chakula, yani ziendane?
Wacha nikufahamishe kwamba TB, hizo drugs pia kuna vile zina kuactivate kula.
Oh, zinakupea zile ma-appetite.
Nafikiri ama labda ilikuwa kwangu. Kwa sababu utatafuta, na vile tulikuwa tunaelezwa, ukipata fruit vendor, if the fruits are clean, endelea. Yeah. So mchana unaenda ukifeed feed tu, usingoje ile breakfast, lunch and supper. Yes. Unapatia nguvu yako, mwili yako nguvu a little bit more. Yes.
Ulikabiliana naye namna gani? Kwa sababu I think before, ama kuna wakati, I think ilikuwa ni wakati wa marehemu Mwai Kibaki, ni kama kidogo walitangaza TB kama janga la kitaifa, kitu kama hicho, na wakaanza ile tunaita msako kutafuta, kwa sababu kuna familia ilikuwa inafungia watu wao kwa nyumba na wengine wanajificha. So serikali ikakuja ikaingilia kati, kitu kama hiyo. Lakini before that kuna vile ambavyo kulikuwa na kile tunaita nini, wakati huo ilikuwa mnalipa pesa kwanza kabla, ama tu wakati ilipatikana ikakuwa automatically it is a free thing?
Wakati mi nilipata, it was a free thing. But kitu nashukuru Mungu, nilipata support sana kutoka kwa familia yangu na kutoka kwa Doro. Sometimes nilikuwa nachoka sana kumeza dawa mpaka na give up. But Doro akinipigia tu simu aniongeleshe, na give in. My sister angetoka huko aniongeleshe, nakubali. 'Cause hizi dawa pia si rahisi kumeza, ziko na side effects. Sometimes unaweza meza ukose kulala, sometimes umeze usikie kama kichaa. Kuna side effects tu nyingi. But I thank God, familia hawakunitenga, madaktari, hata Gaudensia alikuwa one of them. Walikuwa na mimi sawa sambamba.
Aha. Haya, msikilizaji, tunarejea baada tu ya habari dakika 9 zijazo. Kwa hivyo kaa standby tuweze kupata habari, alafu basi tutakuwa tunasikia maswali na kadhalika kutoka kwenu ninyi wasikilizaji na watazamaji. Kaa standby msikilizaji, tayari ni saa 3 asubuhi hapa ndani ya Sasa Breakfast. Tunazungumzia masuala ya TB na wataalamu na waathiriwa hapa ndani ambao walisurvive hii. Kwa hivyo kaa kando ya redio yako, usiondoke. Naitwa Mukabi hapa.
Kwa habari tendeti, gumzo safi na burudani tele. Hii ni Sasa Radio.
Called it tuberculosis. Today, tuberculosis is still one of the world's biggest infectious killers, causing more deaths than malaria or even HIV and AIDS.
3 na Radio
But what exactly is this disease, and how has this pathogen persisted for so long? Typically, TB bacteria called Mycobacterium tuberculosis are airborne. They travel into our airways and infect our lungs. Here, immune cells called macrophages rush to the infection site, attempting to absorb and break down the bacterial invaders. In many cases, this response is enough to remove the bacteria, but in individuals with other medical conditions, ranging from malnutrition and HIV to diabetes and pregnancy, the immune response may not be strong enough to destroy the intruder. If so, Mycobacterium tuberculosis will reproduce inside those macrophages and form colonies in the surrounding lung tissue.
As they infect more cells, the bacteria employ cell-degrading enzymes that destroy the infected tissue, triggering chest pain and causing patients to cough up blood. The damage to the lungs leads to oxygen deprivation. This begins a flood of hormonal changes, including a decrease in appetite and iron production. From here, microbes can spread to the skeletal system, causing back pain and difficulty moving, to the kidneys and intestines, causing abdominal pain, and to the brain, causing headaches and even impaired consciousness. These symptoms produce the classic image of TB: weight loss, a hacking bloody cough, and ashen skin. This ghostly appearance earned TB the title of the White Plague in Victorian-era England. During this period, tuberculosis was considered a romantic disease because it tended to affect poverty-stricken artists and poets, those with weaker immune systems. TB's outward symptoms even helped fuel the popular myth of vampirism. In spite of, or perhaps because of, these less than scientific concerns, this period also marked the first strides toward curing TB. In 1882, the German physician Robert Koch identified the disease's bacterial origins. 13 years later, physicist Wilhelm Röntgen discovered the X-ray, enabling physicians to diagnose and track its progression through the body. These techniques allowed researchers to develop reliable and effective vaccines, first for smallpox and again in 1921, when scientists developed the BCG vaccine to battle TB. These developments laid the groundwork for the modern field of antibiotics, currently home to our most effective TB treatments. But antibiotics fail to address a major diagnostic complication. About 90% of people infected with TB don't show any symptoms. In these latent infections, the TB bacterium may be dormant, only activating when someone's immune system is too weak to mount a defense. This makes TB much harder to diagnose, and even when properly identified, traditional treatments can take up to 9 months, requiring multiple drugs and a high potential for side effects. This discourages people from finishing the full course, and partial treatment enables bacteria to develop resistance to these drugs. Today, the disease is still prevalent in 30 countries, most of which face other health crises that exacerbate TB and trigger latent cases. Worse still, accessing treatment can be difficult in many of these countries, and the stigma towards TB can discourage people from getting the help they need. Health experts agree we need to develop better diagnostics, faster-acting antibiotics, and more effective vaccines. Researchers have already developed a urine test that yields results in 12 hours, as well as a new oral treatment that could cut treatment time by 75%. Hopefully, with advancements like these, we'll finally be able to make TB exclusively a thing of the past. How do and how do they help eradicate diseases? Check out this lesson to learn about the science behind vaccines, or this lesson about how we conquered the deadly smallpox virus.